Them can bat. Two now in a van back. It inna your handbag, your knapsack, it inna your backpack. The smell of your girlfriend.
Haya, kama kawa wanakuambia mazee, JAMROCK MTAANI. Leo nimezunguka, nimeingia Membley, ni kama Wembley lakini inaitwa Membley. Ruiru. Watu wa Ruiru wanakuwa na mambo sana, ati Membley. Nimetulia hapa na Timo na Philip, hao vijana wanafanya job tofauti sana, kando sana na job yenye vijana wa kawaida ndio wanafanya. Ni wakulima, sasa sema ni wakulima wadogo, ni wakulima wakubwa, lakini ni wakulima wa aina gani? Ni JAMROCK MTAANI kama kawa, bonga na mimi kwa Twitter @ChrisDaniel QTV Kenya, of course, Jamrock on QTV Facebook page hiyo, ingia ndani like. Niambie mtaa yako ni gani na wakutembelea niongee na vijana niweze kujua liviti yao ni aina gani na ni biz gani pia hufanya ili mazee familia ziweze kula. Kama na mimi mazee tuweze kujua Timo na Philo wanafanya job gani. Kama
Get up like a bad habit. So no bother post up if you don't have it. Rastafari stands alone. Welcome to Jamrock. Hey. Welcome to Jamrock.
Out in the street, they call it.
Welcome to Jam Down. Poor people are dead at random. Political violence can't
Buda, asante sana na karibu sana kwa JAMROCK mazee. Kwanza tuanze kutuambia majina alafu tuambie partner anaitwa nani?
Mi naitwa Timothy Wakori aka Timo.
Yep.
Brother wangu hapa, partner wangu anaitwa Philip Wakori aka Kamash.
Yep. All right. Kamash ni bro wako, niliona mkikaa mtupata huko kwa baro ndio mnafanana kijaro. Nani mso?
Mi ndio msoo
So wewe ndio sunguchu mso. Eh?
Kitu kaa hiyo.
Wewe ndio sunguchu mso. Kazi poa sana mnafanya hapa hivi. Hii biz ya sunguchu mlianza lini?
Asante. Hii biz tulianza March, end of March last year. So tumekuwa hapo for around a year, just about.
Alright.
Yeah.
Haya, kama mazee uelewi JAMROCK, nimetembelea Timo na Philo wako Membley Ruiru. Kazi yao mazee ni kufuga sungura, sunguch ama rabbit. Nikisema hivyo simaanishi kaka sungura. Yaani hao ni masibling wake, but the rabbit unafaa kutembea buda hapo cheki ni aje. Buda, e-works. Pengine kuna zile difficulties unapitia kidogo, unaweza kutueleza ni aina gani?
Yeah. Kuna noma ya ma disease zenye tulipata vile tulikuwa tunaanza tu, unajua inexperience na nini, so tulipata ma diseases fulani hapo, ma shida za baridi, sijui feed ilikuwa inafanya aje ama ni aje.
Yeah.
So hizo ni vitu na experience tumeenda tukisolve, tukijua.
Yeah.
Sahii tuna fine tune, tuko almost running a smooth ship.
Kwa hapo karibu sio?
Yeah.
Na mbona mazee kuchagua bro wako kuwa business partner? Watu wengine walikuwa wanakufanyia hii biz ama vipi?
Nasikianga watu wengi wanasema waelewani na siblings wao, lakini mi nimebahatika, hata si huu brother yangu peke yake, niko na brother mkubwa na sister mkubwa, so tumelelewa as a close family, na tukafikiria yenyewe juu tunakaa tu hivi tuko pamoja happy nini nini, lakini hakuna kitu tunafanya pamoja ya kusonga mbele, so tukafikiria wacha tu come up na project, na hii ndio ilitokea.
Eh. Yeah. True. Yeah. True. Aha. Yeah. All right. Apart from bro wako peke yake, pengine kuna watu wengine wenye mko nao kwa works.
Kuna watu wametusaidia in terms of do kama wazazi, lakini kazi ya hapa tu ni mi na yeye, na tuko na jamaa wetu hapa anaitwa Alois.
Yeah. All right.
Yeah.
Maganji ni umekaje buda?
Maganji tuna make tukiuza hizi vitu.
Yep.
As of now hatu make do fiti sana vile tungetaka, lakini ni process ya kugrow. Juu sahii tuna try kugrow stock, na the only animals tunaweza uza ni males.
All right.
Yeah, so hapo ndio tuna make do na ile kusave save ile do ya mbosho kidogo kidogo, ndio tunaingiza hapa.
Yeah. Safi, wacha nibonge na bro kidogo mazee.
Yeah.
Pengine ungetuambia wewe mazee kufanya works na bro wako, wewe mwenyewe personally, alafu wewe ndio mdogo.
Yeah.
Una feel vipi?
Fiti mazee. And I trust, so tunaenda fiti.
Yep.
Sina hata kwa supigana, but in terms of business tuko fresh, tunaelewana.
All right.
Yeah.
Hii works msee jaribu kuipeleka mahali kama kwenda kwa show ama kuipeleka mahali watu wanaweza kuona job mnafanya.
Yeah. Of course tunadai kupeleka show. Lazima kwanza hizo bigi bigi lazima wazispot na of course tutaonekana from them. So yes.
Tubonge juu ya sungura, mko nazo total, mko na sungura ngapi?
Sungura nikaa sahii ziko kaa 200, although ni hard kucount, especially wale wadogo wenye wako bado kwa box with their parent, so ni hard na pia ufai kuzishika or the mother won't feed them, so ziko roughly 200.
Yep. Two.
Yes, yeah.
News itoa wapi?
Subai kuna msee Subai kutoka Ronga, ndio tuna get breeder, Then tunazibroti hapa. Yes, tunabuy ka 3,000 sungura moja breeder. Yeah.
Right. Watoi wakizaliwa pengine nyinyi hupitia process gani ku make sure watoi wanakula poa na pia wana grow?
So unajua kwa kidi, don't touch, usiingie tu kwa box.
Yep.
Zikuwe mother yao anajua by the scent that huu ni mkids wake, so ukishika unaharibu hiyo balance. So usizishike, then feed the mother well, maji especially ndio maziwa na feed, then wakids watakuwa poa.
After how long do you weza kuuza moja?
Moja approximately 4 to 5 months tunakinda moja. Yeah.
How much?
Tunakinda thao for now.
Alright.
Yes.
Mbona mazee sunguch ni tao mzee?
Kwa ina nyama fiti mazee, ni nyama healthy na iko na nyama kiasi kwa sababu kuku haifiki weight yake.
Yeah.
At before we made we kill iko 3 kgs and after when it's meat ni 1.5. Hiyo ni much more than kuku.
Food zao nyuto wapi?
Foods kwa ma agrovet tuna get hizo pellets na hay of course same place na maji of course tuko nayo hapa, so ndio hivyo.
Yep. Buda pia mazee ungeweza kutuambia food ya sunguch ni gani? Sunguch kula nini?
Sunguchi hukula vitu mob, mamboga mboga, inakula hay, inakula pellets. Pellets ni kuna ma feeds zimeundwa from the big companies.
Yep.
Unanunua tu direct na gunia kutoka kwa agrovet. Sisi tumeona hiyo feed ni bei yake iko juu na tuna try sana ku reduce cost zetu za operation, so tunajiundia feed yetu by mixing some ingredients hapa.
Yeah. Yeah.
Kuna nini, wheat bran, kuna dairy meal, kuna soybean. So hizo ziko na different things. Kuna the energy part of the food, kuna protein, kuna vitu zingine tunaongeza za vitamins, kuna chumvi.
Yeah.
So tuna try ku create our own feed in house ndio tuweze kupunguza cost na pia to improve nini, weight ya wanyama wetu. Tunataka pia ku grow a few vegetables here and there, ma cabbage, carrots, ndio tuweze kusupplement diet zikuwe na complete balance.
Alright.
Yeah.
Kuna vile mazao alisema urine ya sunguch ni dawa. Unaweza tupeleka kwa hiyo process tuambie mkojo, ule hata tuite tu vile kinaitwa.
Nini mkojo?
Kama mkojo ka sunguch ni kadawa aje?
Si vako. Ni pesticide, ni especially for watu wanataka kufanya organic farming.
Yeah.
Ni pesticide na pia ni fertilizer. So ukipiga inafukuza ma insects za zenye zinakula saa vitu ziko kwa shamba.
Yeah.
So in that respect iko poa, lakini saa hiyo market ya organic farming na nini iko na problem juu kumekuwa na maconmen wenye wanataka watu wachangie kujoin some kind of organization, wale watakuwa wanapeleka hiyo rabbit yao ikinini inunuliwe, lakini hao majamaa wakishachukua do zenu ndio hao wamelost.
Yeah. Sunguch ukishika kama mimi mazee nimejaribu kushika ingine hapa kidogo nikaona kanikaka nataka kunirukia. Pengine ungetuambia kuna shida aina gani ama nini inaweza tendeka kama sunguch ikiweza kugwara ama ikaweza kuuma?
I think ile ni kama tu nini other animals huko kuna risk ya rabies na vitu kama hizo, lakini really hizi tunazikeep very clean na nini, so hakuna nini, hakuna shida kubwa sana.
Yeah. Alright.
Yeah.
Kutoka chuo mpaka ukagrow we na bro. Mbona mli decide tu kufuga sungura?
Anaweza sema mimi nimekuwa encouraged kuingia field ya agriculture from a very young age.
Yeah.
Nikiwa mtoi nilikuwa nacheza cheza kwa shamba nikiwa na wazae, so nilikuwa already siogopi hiyo uchafu na nini ya nini, watu wengine watadharau hii nini, waseme ni kazi chafu na nini, so already nilikuwa na hiyo nini ya ukulima.
Yeah.
So kuangalia pros and cons of different ventures in agriculture, tukaona sungura ndio iko na ita grow the fastest juu hizi vitu zinazaana sana na ni a new market, so tukaona tunaweza ingia na tujiestablish kaa wase wabigi kwa hiyo market ya nini ya sunguch.
Yeah.
So for those two reasons tukaona hii ndio the best venture.
Alright.
Yeah.
Mzee, kuna vijana mazuri maliza nao chuo.
Yeah. Yeah.
Hauka mtaani wanaona kwa mapi hivi mazee kufeed sunguch, unafanya bizi ya sunguch. Alafu wanabaki mtaa ukitoka kumbe buda mazee kagokish. So kuna mabeste kama hao.
Of course wako.
Cheki hii kamera mazee utawaambia nini?
Niache so wase kamini tudu hizi vitu kuna do na pia ni fun, si uongo. Kamini wacheni na madre tafadhali fit.
Haya, yeye anakuambia kamini mfanye job na muachane na madre. Hiyo tu mzee. Wewe najua lazima sasa ma age wako wanakuangalia. Saizi hapa ndakwambia wase, hii ni area gani? Juu lazima pia ujisell buda, au sio?
Yeah.
Cheki kamera na pia ubonge na vijana mtaani, tuambie nini?
Si tuko hapa Membley Ruiru. Hii biashara nakwambia si tu hii biashara lakini biashara in general, ka vijana tung'ang'ane, tufanye biashara, tujenge hii future yetu, tuseme serikali saidia, sijui noma gani. Sisi ndo tuko na hiyo nguvu, tuko na hiyo uwezo na tuko na hizi akili, tufanye hii job na mazee, kesho itakuwa fiti juu yetu.
Alright, umesikia? Usikae mtaani mazee, kila saa unalia serikali saidia na bado una nguvu. Toka nje mazee, kijana, enda usearch. Wacha kukaa mtaani. Mimi wana issue sana mazee. Au sema napenda kuingilia wale wagokish mtaani. But mazee sitawahi stop. Yaani mimi sitawahi stop kuambia toka mazee, enda usearch. Usiseme hakuna job. Job ni aina nyingi. Mtaa yako ni gani? Bonga na mimi kama kawaida at Christian of course QTV Kenya kwa Twitter, alafu Jamrock on QTV Facebook page. Like. Niambie mtaa yako ni gani na wanakutembelea mazee niweze kujua vijana wafanya job gani. Livity yao ni aina gani na pia mazee how make machapa aje. Buda, kabla tuende, najua uko na mabeste, uko na maparo, buda na madha wanaona screen. Watumie salamu mzee.
Wase wangu ni aje? Ni fiti umeka mtu cheki na I hope tutasaidiana mazee kwa hii kitu tuikuze fiti.
Haya. Yeye amesema tu wase wao wakamo mzee. Wewe unaweza kugotea madha na mabeste na kila mtu mtaani. Hata ukitaka kugotea masungu tu buda.
Mi nagotea mother na Buddha especially kwa kutusaidia kubuild kitu. Maboys wenye jo wanatupush to grow. Asanteni. Thanks a lot.
Alright, niko na Timo na Philo, niko Membley Ruiru kama kawaida. Jamrock mtaani wanakuambia kazi yao mazee ni kufuga rabbit ama sungura. Hii pia ni farming, sio? Ama ni agriculture?
Ndio hiyo. Wanaita agribusiness.
Ni agribusiness. Haya, agribusiness kwa Kiswahili tutaitwaje buda?
Kilimo cha fedha, lakini sijui.
Haya ni kama haya mazee. Bonga na mimi niambie mtaa yako ni gani na wakutembelea kama kawa na mazee ukiona kaka sungura mahali rabbit. Mazee hapa hivi kuna familia yako buda.
Karibu.
Membley Ruiru au sio? Endelea kucheki ni Jamrock ndani ya QTV.
Jamaica, Jamaica. Welcome to Jamrock.
Membley Ruiru. Buda, hii ni sungu mazee. Rabbit tamu mbaya sana. Kama wewe ni fan wa white meat, then mazee nafikiria sungu chama rabbit ndio choice yako ya food, au sio? Niko Membley Ruiru kama kawaida, Jamrock mtaani. Endelea kubonga na mimi niambie mtaa yako ni gani na kutembelea, lakini in the meantime kasungu chikatibambe, au sio?